Kwa Mungu ameliandaa kusudi ndani ya maisha yako, ameliweka ndani yako. Kuna mzigo ameweka ndani yako, na huo mzigo anataka uweze kufanyaje? Uweze kuufanyia kazi. Haleluya! Kwa maana kila mmoja hapa Mungu amempa kazi ya kuweza kuitenda hapa duniani. Inawezekana ikawa kwenye familia yako, inawezekana ikawa kwenye biashara, inawezekana ikawa kwenye kazi, inawezekana ikawa kwenye huduma. Na ndio maana kila mmoja amegawanyika. Kuna mtu ni mtumishi wa Mungu, kuna mtu mwingine ni daktari, kuna mtu mwingine ni mwalimu. Kila mmoja amepewa sekta yake ya kuifanyia kazi. Haleluya! Sasa ule mzigo au ule ukuta ulioko ndani yako ndio unaweza ukachochea kwenye kutimiza ile kusudi la Mungu. Haleluya! Tunaona hapa unakuta mtu uko mahali hapa au uko hata nyumbani kwenu pia, maybe upo huko, lakini kuna kitu ndani ya familia yako kinakuumiza. Unasikia kuna kitu kinakuumiza ndani ya moyo wako. Kuna maswali ambayo unajigea, kuna maswali ambayo unajiuliza kila siku. Maybe kwa ajili gani ndani ya familia yangu, kwa nini ndoa hazikai? Kwa nini hatuolewi? Kwa nini watu hawaoi? Kwa nini watu ni magonjwa kila siku? Unajiuliza, lakini inawezekana hayo maswali hakuna mtu yote ambaye amewahi kujiuliza katika familia yako, ni wewe peke yako ambaye umewahi kujiuliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna jambo liko ndani yako, kuna mzigo Mungu ameweka, kuna kusudi Mungu ameliweka uweze kulitimiza ndani ya familia yako. Na ndio maana wewe ndio mtu pekee ambaye unajiuliza. Hakuna mtu mwingine yote maybe anaweza kaa anajiuliza. Lakini wewe peke yako ukawa unapata maswali kwamba kwa nini tunaishi hivi? Kwa nini sisi ni watu wa hivi? Inawezekana wengine wakaona tu ni makusudi ya Mungu. Mungu ameamua hivyo. Mungu ameamua tuishi hivi. Lakini Mungu kumbe hajaamua hivyo. Ila kuna mtu amempanda ndani ya familia, huyo mtu mmoja ndiye anaweza kaleta mabadiliko ndani ya familia yako. Haleluya. Anaweza kaleta mabadiliko ndani ya familia, lakini huyo mtu ni wewe, ni mimi na wewe. Inawezekana ni ndani ya kanisa, ukawa umekuja hapa kanisani, lakini unaangalia mbona mapambo kama hajakaa sawa. Kumbe kile kitu Mungu amekiweka ndani yako wewe, anataka akitazame akione ya kwamba kuna jambo unataka ulifanye kwa ajili ya mapambo, lakini kwa sababu hautambui au haujui au hujachukulia ule utayari wa kuweza kulifanya, inawezekana usione shida yoyote. Haleluya. Tunamwona mtumishi wa Mungu Nehemia, baada ya kusikia kwamba zile kuta za nyumbani kwao zimebomoka, zimevunjika, kuta za Yerusalemu zimevunjika. Tunaona kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanajua Yerusalemu, kuna watu wengi ambako Yerusalemu palikuwa ni nyumbani kwao, lakini hawakupata ule mzigo ndani ya mioyo yao kama ambavyo ilikuwa kwa Nehemia. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa amejenga zile kuta za Yerusalemu, zilianguka ndio, lakini kuta za Yerusalemu zilikuwa ndani ya Nehemia. Haleluya. Ndani ya Nehemia kulikuwa kuna kuta ambazo yeye ndo alitakiwa kuinuka na kwenda kufanya na kwenda kujenga zile kuta za Yerusalemu. Haleluya. Tunaona mtu pekee ambaye alienda kujenga, au yule ambaye alikuwa na moyo wa kujitoa na kutaka kujenga kuta za Yerusalemu, alikuwa ni Nehemia. Baada ya kupata zile taarifa, akaingia magotini akaanza kuomboleza kwa toba na rehema. E Bwana, naomba uturehemu kwa sababu tumeanguka, tumepotea, tumeabudu ile miungu ambayo wazazi wetu huko nyuma waliiabudu, na ndio maana mpaka leo hii nyumba zetu zimeanguka, kuta zetu zimeanguka, miji na maboma yameanguka, kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeenda kinyume na ambavyo Musa alitufundisha akatuelekeza. Haleluya. Lakini tunatazama, mbona hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na moyo kama wa Nehemia? Haleluya. Maana yake kwamba Nehemia yupo pia ndani ya familia yako, inawezekana ni wewe. Haleluya. Kuna misingi unaona kabisa hapa haiko sawa. Tunaona Nehemia baada ya kuona kwamba hapana, kuta za nyumbani kwetu zimeanguka, wazazi wangu walilala kule, mababa zetu walilala kule, mababu zetu walilala kule, akaanza kuugua, akaanza kuomba toba na rehema. Lakini baada ya kuomba toba na rehema, Mungu hakuzijenga pale pale. Hapana, Mungu alitaka mtu ambaye ana utayari na kwenda kuthubutu na kulifanya ili mradi zile kuta za Yerusalemu ziweze kujengwa. Haleluya. Tunaona Nehemia anaenda, kazi ya Nehemia ilikuwa ni kumnywesha mfalme. Tufungue hapa Nehemia 1 tutazame. Nehemia 1 mstari wa kwanza pale unasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia katika habari na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu.
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Haleluya. Tunaona hapa Nehemia baada ya kuambiwa kwamba kuta za Yerusalemu zimeanguka, zimebomoka, na wako watu wengine ambao pia walipoteza maisha. Tunaangalia kwamba katika mji wa Yerusalemu kulikuwa kuna watu wengi ambao wanaishi hapo. Inawezekana kulikuwa kuna walimu, inawezekana kulikuwa kuna wanajeshi, inawezekana kulikuwa kuna watu wa type nyingi nyingi. Lakini tunamwona Nehemia baada ya kusikia lile jambo, baada ya kusikia kwamba zile kuta zimeanguka, akaanza kuugua ndani ya moyo wake. Akaenda kwa moyo wa toba na rehema, akaanza kumwomba Mungu. Lakini baada ya kuomba toba na rehema, lakini Mungu hakufanyaje? Hakuweza kuzijenga. Alikuwa anamsubiria Nehemia kwa sababu ndani ya Nehemia ndipo kulipokuwa na zile kuta za Yerusalemu. Haleluya. Tunaenda mbele, tunaangalia mstari wa pili. Nehemia 2 nasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Haleluya. Tunamwona hapa Nehemia hakuwa na huzuni, hakuwa anaonyesha huzuni yote kwa mfalme, alikuwa anaonyesha kwamba yuko sawa. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Haleluya. Tunaona Nehemia kwamba baada ya kuambiwa zile taarifa akaanza kuomba toba. Lakini hakuonyesha ishara yoyote kwamba ana matatizo nyumbani kwao. Hakuonyesha kwamba ana matatizo katika mji ambako alitoka. Alionyesha kwamba yuko sawa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kusudi ndani ya Nehemia ya kwamba kuna jambo anataka kulitimiza, Mungu akanena na mfalme. Akaiona ile huzuni ambayo yeye hakuionyesha mbele za macho ya watu. Lakini Mungu akaweza kumuonyesha mfalme ya kwamba Nehemia hayuko sawa. Kuna jambo linatakiwa lifanyike. Tunamwona mfalme baada ya kumuuliza, ndipo Nehemia ananena naye, anaambia kwamba nyumbani kwetu kuta zetu zimebomoka. Haleluya. Mfalme anamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Haleluya. Kuna mtu anatakiwa akutane na wewe akwambie unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini kwa ajili ya hiyo biashara ambayo unataka kuianzisha? Unataka nikufanyie nini kwa ajili ya hayo matatizo ambayo unayapitia? Haleluya. Lakini kabla hajakuuliza wewe, unatakiwa uonyeshe utayari kwamba ndani yako unataka kufanyiwa jambo fulani. Kuna jambo fulani unataka kulifanya. Haleluya. Mungu ameweka kusudi ndani yako, maybe wewe ni mtumishi wa Mungu unatakiwa kutumika. Haleluya. Ameweka kusudi ndani yako, anataka kuona kwamba kuna sehemu unafanya. Unaona maybe walemavu na vilema, moyo wako unaumia, unasema Mungu, natamani mtu apone. Kumbe ufunguo wa uponyaji uko ndani yako. Haleluya. Na ndio maana unasikia ule mzigo ndani ya moyo wako unapoona wale walemavu. Unapoona ndoa zinaharibika, unasikia mzigo ndani yako. Kwa nini watu hawapendani? Kwa nini watu wanagombana ndani ya ndoa zao? Kwa nini maelewano hayapo ndani ya ndoa? Kumbe Mungu ameweka mzigo ndani yako. Kuna ukuta upo Mungu anataka ujenge, lakini anatazama kwanza wewe ndani yako. Haleluya. Ule ukuta ambao unataka kuujenga ndio ambao unakusumbua kila siku. Ndio maana haupati amani. Haupati amani ndani ya moyo wako kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Kuna sehemu, kuna mtu anatakiwa apone kupitia hiyo mikono yako. Lakini kwa sababu umekaa bado hujatoka ndani ya hiyo sehemu ambako ulipo, na ndio maana watu wanaendelea kuhangaika. Watu wanaendelea kutokuona uponyaji. Yawezekana wanapita sehemu nyingine wasiweze kupata uponyaji, lakini ufunguo wa uponyaji uko ndani ya mikono yako. Kwa kama ufunguo wa uponyaji uko ndani ya mikono yako, yule mtu anaendelea kuhangaika kila siku, kumbe wewe ndio unatakiwa uweze kumsaidia. Na Mungu ameandaa hicho kitu kwamba wewe ndio ambaye unatakiwa umfungue yule mtu. Kuna watu hapa maybe hawana kazi, wanalia kila siku, sina kazi, natamani nipate kazi, natamani nisaidie ndugu zangu na familia yangu. Lakini kumbe wewe ndio unatakiwa uanzishe biashara kubwa ambayo itaweza kumsaidia mwingine pia apate kazi. Kwa maana yake tunapoendelea kukaa, tunapoendelea kulala, kumbe pia kuna watu wengine tunashindwa kuwasaidia. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Kuna watu wanatakiwa kuinuka, lakini hawawezi kuinuka kwa sababu wewe ndio ulibeba ufunguo na umeukalia ufunguo wa biashara.
Wewe ndio umebeba ufunguo wa maisha yao kufunguliwa, lakini wewe umeendelea kuukalia. Lakini Mungu anataka leo hii uonyeshe utayari ndani yako, uweze kupiga hatua ili watu waweze kukombolewa, uweze kupiga hatua ili familia yako iweze kutoka ndani ya utumwa, uweze kupiga hatua ili uzao umiminike ndani ya familia yako. Yawezekana kuna watu wamefungwa matumbo, hawapokei mimba, hawapokei watoto, kuna watu hawapokei ndoa, lakini kumbe wewe ndio ambaye umebeba funguo ya ndoa ndani ya familia yako. Kwa hiyo uende ukawe Nehemia ndani ya familia yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka uwe Nehemia siku ya leo. Haleluya. Maana najua ya kwamba tuko hapa tunaonana. Inawezekana kuna wengine mnadharauliana. Mbona amevaa vibaya, hajapendeza, au yuko hivi na hivi. Lakini kumbe Mungu ameweka jambo kubwa ndani ya huyo mtu. Kesho yake hauijui, kumbe ni mtu mkubwa, ila tu bado anaogopa. Bado ana hofu ndani yake, anaogopa nikipiga hatua hapa itakuwaje? Niende nikaongee na watu, naongea nao vipi? Ninaanzaje kumwomba mtu, kumwomba maybe anisaidie mtaji? Naanzaje kuongea naye? Lakini kumbe Mungu anataka tu uthibitisho kwamba uinuke, upige hatua tu. Neno lake tayari ashaliweka ndani ya huyo mtu. Unapoenda kuna naye maybe nahitaji mtaji, ndugu yangu naomba unisaidie. Siwezekani kila siku nikawa nakuomba 5,000 na kuomba 10,000, lakini naomba unisaidie maybe mtaji tu wa 200,000 tu niweze kufanya biashara. Kumbe Mungu tayari ashalithibitisha neno lake ndani ya huyo mtu. Na unashangaa tu unamwambia, akwambia da, ndugu yangu nilikuwa nakufikiriaga muda mrefu sana. Hebu chukua hiki kiasi nenda kafanye. Kumbe kwa sababu haukupiga hatua ya kuwa na ule utayari ndani yako, ndio maana kila siku ulienda maybe kuukalia umasikini. Uliendelea kujiona kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Ukasema ya kwamba natamani kuwa kama mtu fulani, lakini kumbe haujui wewe ni nani, na ndio maana unatamani kuwa kama mtu mwingine. Lakini kumbe wewe ukisimama ndani ya nafasi yako na ukayatimiza yale Mungu ambaye aliwahi kunena na wewe, maana ziko ahadi Mungu amewahi kusema na wewe. Ninaamini hivyo kila mmoja hapa. Yawezekana kuna sehemu Mungu alikwambia wewe ni mtu fulani, wewe utamiliki, wewe utatawala, wewe utasaidia watu, utakuwa na kituo cha watoto yatima utawasaidia, utakuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, watu watapona kupitia mikono yako. Lakini kwa sababu bado hujapiga hatua, basi wale watu wanaendelea kulalamika, wale watu wanaendelea kumkufuru Mungu, wanasema Mungu hayupo. Kumbe ni wewe tu ambaye unahitajika kuinuka hapo ulipo. Haleluya. Tunamwona Nehemia hapa, baada ya kuongea na mfalme anaweza kutoka. Mfalme anamwambia unataka nini? Anamwambia nataka kwenda nyumbani kwa wazee wangu, niende nikajenge upya, nikafanye jambo jipya. Haleluya. Nehemia anatoka na mfalme anampa watu wa kuongozana nao. Anawapa na farasi, anawapa na wanyama wa kuongozana nao kwenda nao kule anapokwenda. Kumbe pale unapoonyesha uthubutu wa kufanya jambo, Mungu anakupa tena wasaidizi wa kwenda kufanya nao kazi. Mungu anakupa watu, anakuinulia watu. Anasema kwamba nitakuinulia watu. Hao watu ni wakina nani kama utaendelea kukaa ndani? Hauwezi ukawaona. Atakuinulia watu kwa sababu ameona uthubutu ndani yako. Haleluya. Kuna ushuhuda mmoja, mtumishi mmoja aliweza kupata maono. Akaambiwa kwamba unatakiwa uende ukaanzishe huduma Shinyanga. Na ilikuwa ni miaka mingi, miaka 80 huko. Hakuwa anamjua mtu yoyote, amezaliwa Dar, ameishi hapa na kila kitu chake. Muda huo alikuwa na miaka kama 28, lakini Mungu akamwambia nenda kaanzishe huduma Shinyanga. Hakuwa anajua aanzie wapi, afanye nini ajui. Lakini yeye tu alitaka uthibitisho kwamba Mungu amesema nenda Shinyanga, yeye alisimamia tu hapo. Mungu sasa anakuambia nenda Bagamoyo, yaani usiulize, usifanye chochote, yeye kashaandaa watu huko. Ile uthubutu tu unaonyesha kwamba nainuka ninakwenda Bagamoyo, yeye ndio atajua atakukutanisha na nani, atakukutanisha na watu gani, ili mradi uweze kulitimiza ile kusudi lake ambayo amekutuma kule. Kwa hiyo yule kijana baada ya kufika kule, akaenda mpaka Shinyanga, hana ndugu, hana chochote. Akaulizia ulizia maeneo yale, maybe kama kuna mtu, kuna kanisa la Kilokole, wakaambia kwamba kuna mzee mmoja ni mzee wa kanisa, lakini anamiliki hoteli maeneo haya, ni hoteli kubwa sana, labda uende anaweza akakusaidia. Basi kufika pale akawasiliana huyo mkuu yule mwenye hoteli. Baada ya kufika pale reception, baada ya kuongea naye yule baba akamwambia nisubirie hapo bwana nakuja. Baada ya kufika pale akaona naye akamwambia mimi kweli sikufahamu, sikujui, lakini Mungu ameniambia kwamba nije Shinyanga kuanzisha huduma, ila sina ndugu, sina familia, sina chochote huko, sina mtu yote ambaye namfahamu. Kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie. Yule baba akamwambia hamna shida, kama unafanya kazi ya Mungu hamna shida. Akampatia chumba ndani ya ile hoteli. Akawa anaishi pale, anafanya maombi pale, maisha yake yanaendelea. Chakula akaambia watu wa chakula, mwe mnampa tu chakula free. Niambia kama angekuwa yupo huku hakuna chochote kingetokea. Kumbe akashamuinulia kule mtu aweza kwa kuweza kumsaidia. Akawa yuko pale anakula bure, analala bure, anaishi bure, lakini yuko tu magotini anambia Mungu umeniambia niwezeshe huduma, naanzaje?
Haleluya. Yule mzee wa kanisa katika kanisa fulani ndo akaanza kushirikiana naye, wakaanza kutafuta eneo la kanisa, wakaanza kujenga kanisa, na mpaka saizi huyo mtumishi sasa ni mtumishi mkubwa huko Shinyanga, na ndo ana kanisa kubwa la kilokole yupo kule. Haleluya. Lakini msingi wake ulianzia tu katika maono. Aliambiwa na Mungu kwamba nenda Shinyanga kaanzishe huduma. Sio kwamba si unaenda Shinyanga kafanye kitu gani, nenda kalime, hapana. Aliambiwa nenda kaanzishe huduma. Ninaanzishaje huduma sehemu ambao wanifahamu? Na bora hata ingekuwa hapa Dar es Salaam hapo, unajua da hapa kidogo pamechangamka. Maana yake kule kipindi hicho miaka 80, maana yake palikuwa ni poli. Palikuwa ni watu wako wachache sana. Lakini yeye akaenda na kutimiza ile kusudi la Mungu, na Mungu akatazama kile kilicho ndani yake na kuweza kutimiza. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu huko mahali hapa inawezekana kweli ndio unakata tamaa. Unakata tamaa kabisa, umechoka. Haleluya. Unakata tamaa kabisa, umechoka, unaona kabisa hapa mimi siwezi. Naanzia wapi? Nafanya kitu gani? Nafanyaje fanyaje? Ushuhuda wangu tu mimi mwenyewe tu mdogo kwamba baada ya kuambiwa kwamba nifanye uinjilisti nilikuwa nawaza. Wakati niko chuoni nilikuwa nafanya, ilikuwa kiurahisi zaidi kwa sababu nakutana na watu wengi. Naongea na marafiki zangu, jamani. Hayo sasa kwa kipindi kile nilikuwa naongea kwamba karibu kanisani nini nini. Lakini sasa hivi simkaribishi mtu kanisani. Mama mwingine atasema ni kama anataka tu kuleta watu tu kanisani basi kanisa lijae. Kwa hiyo naongea tu na mtu kwa maneno ya Yesu Kristo na kukombolewa na kuokolewa. Kwa wakati niko kule chuoni ilikuwa ni rahisi, nanena na naongea na watu hivi na hivi, anakuja kweli kanisani mtu mwingine anaokoka kabisa, anabatizwa na maisha mengine yanaendelea. Anamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Haleluya. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameweka kitu kikubwa anatakiwa kukifanya. Baada ya kumaliza pale chuo nikaona huu ni mzigo mzito, siwezi kutembea kwenye manyumba ya watu, siwezi, nikaa naogopa. Sasa baada ya kila kitu hapo kutokea, imepita karibia miaka 5 mizima. Kuna wakati mwingine unaweza ukajiona tu unatembea, unaishi, unafanya kila kitu, ukajiona kabisa uko sawa, lakini kumbe kuna sehemu unajifunga. Inawezekana unahangaika hapa, unaona pesa haiji, ni kitu gani, lakini kumbe Mungu amekwambia wewe toka, nenda kahubiri Injili, kule pesa yako ndio ipo. Sio kwamba wale watu ndio watakupa pesa, hapana. Ila baada ya kuitimiza kazi ya Mungu na kuwa na utii ndani yako, ndipo Mungu atafungua milango ya baraka. Haleluya. Atafungua milango ya baraka, utaona biashara fulani, ngoja niifanye, unaona kabisa inaenda, inatiki, inakwenda, fedha inakuja, lakini kwa sababu Mungu tu alitaka akuone kwamba wewe una utii ndani yako. Kwa baada ya kila kitu hapo kutokea, ndio nimeanza tu wiki zilizopita tu hapa. Yaani naenda naongea na mtu mpaka mwenyewe nashangaa, nasema Mungu wangu, hii mbona ni rahisi hivi? Mbona mtu ananisikiliza hivi? Yaani mtu maybe hata alikuwa anafanya mambo yake anaacha, ananisikiliza. Namuombea, anakubali kumwombea. Yaani kile kitu anatimiza vile ambavyo mimi namwambia au vile ambavyo Mungu ananivuvia kwa wakati huo. Ananisikiliza. Nasema mbona kuna urahisi hivi? Nilikuwa naogopaga nini? Nilikuwa nashindwa nini? Nasema Mungu nakupenda sana. Mungu nakupenda sana kwa sababu nilikuwa najiona kabisa mimi mwenyewe ndo nafunga baraka zangu. Na ubaya zaidi Mungu alishaniambia kwamba hautafanikiwa, hautaona fedha, hautaona kitu gani kwa sababu mimi mwenyewe ndo nitakuwa nimekufunga kwa sababu hujataka kuisikia sauti yangu. Haleluya. Kwa hiyo usitake kuwa mtu huyo. Ni kweli kuna uzito unauona ndani yako, lakini mwambie shetani, mimi leo ni mwisho. Nataka kubarikiwa na Bwana. Zile baraka aliposema ya kwamba nitakubariki ndani ya kapu lako la kukandia ngano, nitakubariki uingiapo na kutokapo. Zile baraka Mungu hakupi bure bure tu, anataka akuone kuna kazi yake unaifanya. Anataka akuone unamsifu na kumwabudu huko kwa watu wa mataifa. Anataka akuone unatenda jambo kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo usiogope. Haleluya. Yawezekana wewe ukawa ni nabii wa familia yako. Kuna vitu unaviona kabisa haviendi ndani ya familia, unasema kabisa kwamba huu mfumo nataka niuondoe. Nataka tuwe ni watu wa kubarikiwa. Nataka tuwe watu wa kumwabudu Mungu wote. Tukisema maybe familia ya maybe Basondole, basi ni familia ambayo imetukuka, familia ambayo inamjua Mungu, familia ambayo hakuna mapooza ndani, familia ambayo kuwa Mungu na miminika unafurika, hata uzao watoto wakija wengine wanakuta utukufu wa Mungu mahala pale. Haleluya. Kwa usitake kukaa tu, hapana, wewe ni nabii wa familia yako. Inuka, tafuta jambo, hata kama unaona kabisa kuna sehemu sioni, lakini mwambie Mungu, umeniumba kwa ajili ya nini? Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko ndani ya hili kanisa? Haleluya. Kwa nini umenipa huyu mume ambaye umenipatia? Kwa nini umenipa hawa watoto? Kwa nini umenipatia hawa watoto? Kwa nini umenifunga uzao? Kwa nini? Kuna kitu gani natakiwa nikifanye ili niweze kufurahia yale matunda ambayo umeniahidi ya kwamba utanipa? Haleluya. Haleluya. Kwa nini umeninyima kazi? Ni kwa nini? Kumbe inawezekana kuna matendo huko mengine ambayo ushawahi kuyafanya ambayo Mungu hayakumpendeza akakufunga. Kumbe kuna kazi aliwahi kukupa uifanye lakini hukuwahi kuitimiza kuifanya.
Kumbe Mungu anataka tena urudi tena magotini uweze kuunda tena jambo jipya. Haleluya. Hakukuwa na mtu mwingine yote akuweza kujenga zile kuta za Yerusalemu, bali alikuwa ni Nehemia peke yake. Kama Nehemia angesema naye alale akae, maana yake zile kuta za Yerusalemu zisingejengwa. Maana yeye peke yake ndo alikuwa anasikia uchungu ndani ya moyo wake ya kwamba kuna kuta zimebomolewa, kuna ndugu zetu wamekufa, kuna majumba yamebomolewa. Kwa hiyo wewe leo uende ukapate hasira ya Bwana ndani ya maisha yako. Tafuta kabisa kuna kitu gani natakiwa nifanye ndani ya familia yangu, kuna misingi gani ambayo natakiwa iondolewe, kuna kuta gani zinatakiwa zivunjike. Haleluya. Tunaona watu walikuwa wanamdharau Paulo, walikuwa wanamuona kama muuaji. Lakini Mungu jinsi anavyokutazama wewe hakutazami kama jinsi ambavyo ulivyo. Inawezekana unajiona mdhambi sana, sifai mbele za Mungu, lakini Mungu hatazami iko. Haleluya. Paulo alikuwa ni muuaji sana, lakini Mungu alikuwa anaangalia kwamba kuna waraka mule ndani wa Wakorinto huko ndani ya Paulo, ninataka aje kuandika. Haleluya. Kuna waraka wa Timotheo anatakiwa kuandika. Haleluya. Kuna matendo ya mitume ipo ndani ya Paulo. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako wewe kuna jambo kubwa Mungu ameliweka, analitazama hilo. Hatazami hizo dhambi ambazo uko nazo. Haleluya. Ni kweli ndio zinakuchafua, ni kweli ndio zinakupeleka nje ya Mungu, lakini Mungu anatazama kilicho ndani yako. Anataka aone kabisa kwamba leo nasimama, basi hivi vyote ambavyo ulikuwa unanitenga nawe Mungu naviondoa. Nifanye tena kuwa mtu mpya. Nifanye kuwa mkombozi wa familia yangu. Nifanye kuwa mkombozi wa nyumba yetu. Nifanye kuwa mkombozi wakinitaja hata kama maybe itapita hata miaka 20, 30, lakini watasema kulikuwa kuna bibi fulani ndani ya ukoo huo ndiye aliyewahi kuleta ukombozi ndani ya familia yetu. Kulikuwa kuna baba fulani ndani ya familia hii ndo ambaye amebadilisha hii misingi ya familia ambayo ilikuwepo zamani, lakini leo hii tunamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo nakusihi mtu wa Mungu, usichoke, usikate tamaa, usijione ya kwamba ni mdhambi sana, hapana. Usijione ya kwamba mimi ni sio mtii mbele za Mungu, hapana. Lakini muda ni sasa. Haleluya. Tunaona kwamba Yesu Kristo alivyotoa mfano wale watoto wawili, akasema kwamba kuna mtu mmoja alitumwa, mtoto alitumwa na baba yake, akamwambia nenda sehemu fulani, akamwambia baba sitaki na siendi, alikataa. Lakini wa pili, mmoja alisema kwamba nitaenda, lakini hakwenda. Na wa pili alikataa kwamba sitakwenda, lakini baadaye akaenda na akarudi akamwambia baba, naomba unisamee, nitakwenda pale ambapo umenituma. Mungu anamhitaji huyo mtu ambaye anajirudi. Haleluya. Mungu anamhitaji huyo mtu ambaye anajirudi, ambaye anaona kwamba nina madhaifu, natakiwa kutengeneza. Nina madhaifu, natakiwa kutoka hapo. Mungu na mtu huyo ndo ambaye anamtazama. Haleluya. Lakini kama hiyo utayari hautakuwa ndani yako, hautaweza kuona baraka za Mungu, kwa sababu utii maana yake utakuwa haupo ndani yako. Nehemia anaenda anajenga zile kuta. Watu wanarudi tena mahala pale, wanaanza kuishi tena upya. Anawaacha wale makuhani mahala pale ya kwamba waangalie nyumba ya Bwana na zile kuta waweze kuzilinda, na walinzi wakawekwa ndani ya yale mageti. Yeye akaondoka akarudi tena kwenye kazi yake kule kwa mfalme. Lakini baada ya kuondoka akaomba tena ruhusa tena kwa mfalme, naomba tena kurudi niende kaangalie nyumba ya Bwana inaendeleaje. Haleluya. Baada tena kurudi anakuta kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani ya mahala pale. Kuna vitu ambavyo vinatendeka sivyo. Moyo wake unaanza tena kuumia. Moyo wake unaanza tena kuumia ndani yake. Anaanza kumwambia Bwana naomba utusamee. Anaanza tena kutengeneza upya. Anaanza tena kuondoa wale watu ambao aliwaweka mwanzo, anaweka watu wengine. Wewe ndio wewe, ndio wewe Nehemia wewe. Kuna vitu utakao uviondoe, uvitoe, uweke mifumo mipya ndani ya nyumba yako, uweke mifumo mipya ndani ya kanisa. Unaona kuna kitu ndani ya kanisa kiko sawa, ni wewe Mungu anakuhitaji. Unakuja hapa unaona mazingira yako machafu, usitaki kutafuta kwa nini wasafishe? Sio kwa nini wasafishe, ila Mungu amekupa wewe jicho la kuona. Amekupa wewe. Haleluya. Huo mzigo amekupa wewe. Huo ukuta uko ndani yako, anataka Mungu wewe ndio utengeneze, wewe ndio ujenge. Kwamba umeona pachafu, basi ngoja nichukue fagio nifagie. Ngoja nichukue jembe nilime. Ngoja niulize hapa kuna utaratibu gani? Sisi kuingia madhabahuni maybe kusafisha. Lakini kamuuliza mbona maybe baba, maybe baba, maybe mama, hapa naweza nikafanya kitu gani? Hapa uhusiani na huku. Nenda tu fanya kule kwa amani ya Bwana. Haleluya. Lakini kuna sehemu umejitoa na umefanya. Haleluya. Haleluya. Mwingine akaja hapa akaona, mbona maua hatubadilishi? Mungu amekupa hilo jicho ukaona. Haleluya. Mungu ameweka utayari ndani yako. Anataka kuona kwamba okay, maybe hayabadilishwi. Ngoja nije niulize utaratibu ukoje. Naweza nikafanya jambo. Ukauliza maybe kuna kitu gani naweza nikafanya, ukafanya. Na Mungu pia akakubariki juu ya hilo. Kuna mtu mwingine maybe hapa anaweza kama maybe atoa sadaka 1000 kila siku na kwake haumii kwa sababu huo mzigo ndani yake haupo.
Kwa sababu hana huo ukuta kutengeneza. Lakini kuna mtu akitoa maybe kiasi kidogo anasema Mungu wangu, hey Mungu, si unafanyaje hapa? Kwa sababu ana jambo la kufanya kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Ana mzigo upo ndani yake anausikia, ndio ambao unamsukuma. Kwa wakati mwingine unaweza kusema kwa nini najisikia naumia hivi? Sio kwamba unaumia hivi tu, hapana. Kuna roho ya Bwana inanena ndani yako kwamba inuka hapo, wewe nenda mbele, nenda kaimbe, maana wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuimba, wewe ni mwimbaji, wewe ni nabii, unatakiwa kutabiri. Inuka ndani ya hicho kiti, toka hapo ambako ulipo, toka katika msingi ambao ulipo, inuka, tembea. Manabii wanafanyaje? Ninafanyaje mpaka niweze kuona kama baba? Ninafanyaje kuona zaidi? Haleluya. Ninafanyaje maana niweze kuomba zaidi? Kwa maana yake unatakiwa utoke kwenye position ambayo uliopo, uende mbele. Utafute watu ambao wataweza kukusaidia na kuweza kukutoa hapo ulipo. Matajiri wanafanyaje? Natakiwa kufanya kuenenda kama matajiri ambavyo wanafanya. Wanaheshimu kila senti, wanaheshimu kila 1000. Haleluya. Hawatumii tumi ovyo, hawaliwali ovyo. Kwa maana yake watakao usikiliza kwamba hey, okay, hawaliwali ovyo. Okay, mimi nakulaga chips ya kila siku. Ngoja nianze kutunza 2500. Kwa nianze kutunza 3000. Ndani ya mwezi na 90,000. Kuna jambo hapa natakiwa naweza nikalianzisha. Kuna biashara ambayo naweza nikaanzisha. Kuna kitu natakiwa naweza nikakifanya kupitia hii pesa. Kwa hiyo kumbe unatakiwa uenende sasa, wafanyabiashara wanafanya vipi? Haleluya. Watu waliofanikiwa wanaishi vipi? Wanatakiwa kuishi vipi? Utakatifu ukoje? Mbona mimi siwezi kuacha dhambi? Watakatifu, Mungu anasema kwamba kuna watakatifu hapa duniani. Kuna watakatifu wangu hapa duniani. Hao watakatifu ni wakina nani? Nataka kuwa mmoja wapo ndani ya hao watakatifu. Haleluya. Nataka kuwa ndani ya hao matajiri ambao wananenwa kila siku, wao sio kina Mo Dewji, sio kina Bakhresa. Na mimi nataka kuwa kama wao. Nafanyaje? Nataka kuwa mtumishi mkubwa. Lakini mtumishi mkubwa manake mzigo upo tokea ndani, unakudai. Unakudai, unanena na wewe. Nataka kuna watu wangu nataka wapone. Wanaponaje? Ni wewe unatoka kwenye huo msingi ambao ulipo. Wanaponaje? Wewe unatoka hapo ambako ulipo, unaoga, unatoka. Haleluya. Siwezi kusoma Biblia. Wale wanaoweza wanafanyaje? Wale wanaoomba wanaombaje mpaka wanaweza? Mtu anaomba masaa 6, masaa 8, masaa 10. Anawezaje kuomba yeye masaa 10? Uliza, tafiti, tafuta, fanya utafiti. Nenda kwa watu ambao wanajua, nena nao. Wenye biashara kubwa wamefikaje kwenye biashara kubwa? Wamefanya vipi? Tafuta, fanya udadisi ujue. Maana kuna watu 10 wanatakiwa waajiriwe na wewe, lakini wewe umekaa. Kuna watu 8 wanatakiwa waajiriwe na wewe, lakini wewe umekaa. Kuna watu 100 wanatakiwa muone Mungu, lakini wewe umekaa. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa kutokuitii ile sauti yako, kwa kutokusimama ndani ya ile nafasi ambayo ulinipatia, ambayo uliniumbia. Ee Mungu Baba, ninaomba leo lile kusudi ulioliweka ndani yangu Baba, ninaomba leo lisife. Ee Mungu, ninakuomba Baba, ndani ya siku ya leo uweke utayari ndani ya maisha yangu, niweze kuinuka, niweze kutembea, ili nikaweze kulitimiza lile kusudi ambao umelipanda ndani yangu mimi. Ee Bwana Yesu, kama ulivyoweka kiu ndani ya Nehemia, akaijenga, akajenga zile kuta za Yerusalemu. Ee Mungu Baba, ninaomba leo ukaweke kiu ili ya kukutumikia, ukaweke kiu ili ya kukuona, nikaweke kiu, ukaweke kiu ili ya kukutii ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ee Mungu Baba, ninaomba leo uitengeneze ile njia yangu, utengeneze ile njia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya Nehemia ikawe ndani yangu, ile roho ya kuitenda kazi yako, ile roho ya kusimama kwa ajili ya familia yangu, ile roho ya kusimama kwa ajili ya wale watu wanaotakiwa kufanikiwa kupitia mimi, kufunguliwa kupitia mimi, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba usimame.